Ndugu zangu wa Tanzania, tumebakiwa na siku chache sana kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Serikali za mitaa ni uchaguzi ambao tunaenda kuwapata viongozi wa chini kabisa kwa level ya vitongoji, vijiji pamoja na mitaa. Maeneo ambayo ni miji wataenda kuchagua viongozi wa mitaa. Maeneo ambayo ni halmashauri za miji midogo wataenda kuchagua wenyeviti wa vitongoji na wenyeviti wa mitaa. Lakini kwa wale wanaotoka kwenye vijiji basi wanaenda kuchagua mwenyekiti wa kijiji, wenyeviti wa vitongoji pamoja na wajumbe wa halmashauri ya kijiji, ambazo hao wajumbe ni upande wa uwakilishi wa wanawake na wale wajumbe mchanganyiko. Ndugu zangu, msingi mkubwa wa viongozi ambao wanahusika moja kwa moja na maisha yetu ya kila siku ya Watanzania ni viongozi wa serikali za vijiji na vitongoji au mitaa. Ndiyo maeneo ambayo watu wanaenda kupata dhamana za kipolisi, ndio maeneo ambayo wanaenda kupata ushahidi mbalimbali, aidha wa mahusiano ya kinyumba na kadhalika. Ni maeneo ambayo ndio msingi wa uongozi unaanza hapo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, msikate tamaa kwenda kupiga kura, msikate tamaa kwenda kusikiliza sera za viongozi mbalimbali. Lengo letu tukachague viongozi bora wanaoweza kutufikisha pale Watanzania tunapotaka. Wala hakuna kupepesa macho, tuna ushahidi mkubwa sana kwenye taifa letu. Tumekuwa tuna viongozi ambao wanatutawala au wanatuongoza, ni viongozi ambao wamekosa uhalali au legitimate ya kutuongoza. Ni vizuri sasa tukaenda tukachagua viongozi halali watakaochaguliwa na sisi ili wakatekeleze matakwa yetu. Tumekuwa na mazingira mbalimbali, mfano tumekuwa na mazingira ambayo viongozi hawaoni haja ya vijana aidha kupata ajira, vijana kushiriki siasa kikamilifu. Vijana wengi kwa sehemu kubwa wamekuwa ni chawa, yaani wanataka vijana wawe ni watu ambao kazi yao ni kuwasifu watawala au viongozi. Lakini ni zamu yetu vijana sasa hivi tuende tukaungane pamoja tukachague viongozi wenye dira na maono kwenye taifa letu. Tukiendelea kuzembea sisi tutakuwa daraja la watawaliwa, japokuwa tutakuwa ni watu ambao tuna uwezo wa kuwa viongozi na tukaisaidia taifa letu kwenye dunia ya leo ambayo ni globalization ways. Sasa leo hii tunaona kwenye taifa letu wazee wanastaafu wanaenda kupewa kazi zingine, watu wanastaafu wanapewa ubalozi, watu wanastaafu wanapewa ukuu wa mkoa, watu wanastaafu wanapewa ukuu wa wilaya. Imekuwa ni desturi ya kawaida, lakini vijana ajira zetu kubwa zimekuwa ni udereva, yaani dereva bodaboda. Kazi za vijana kubwa zimekuwa ni kazi za ubebaji wa mizigo, zimekuwa ni kazi za kuzunguka za umachinga, ndio zimekuwa kazi za vijana. Vijana tunatakiwa kuamka kuiambia dunia kwamba tunaweza kuwa viongozi wazuri na tukaongoza na tukalipeleka taifa pale tunapotaka liende. Sioni nia njema ya serikali kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa nini sioni nia njema? Cha kwanza, kumekuwa kuna mazingira ya giza sana kwenye uandikishwaji. Kuna maeneo mengine mawakala walikuwa wanatoka wanatolewa kwa visingizio vya mbalimbali. Kuna maeneo mengine tumeona yanachanwa majina yaliyokuwa yameandika, ni kwa sababu wamegushi majina mengi. Tunajua kuna uhuni mwingi umefanya, na ndio maana tunawaambia vijana tuendeni tukapige kura ili tumuone huyo mwizi anaibeje kura zetu. Ni wakati wa kwenda kupiga kura. Ni wakati wa sisi vijana kukataa wezi wanaotaka kuharibu amani ya taifa letu. Tunawakataa kwa herufi kubwa na tunawakataa kwa vitendo. Asante. Ni kweli vijana kwa sehemu kubwa wamekata tamaa sana na upigaji wa kura. Ni kwa sababu ya mazingira ambayo ni mazingaombwe yanatengenezwa na serikali au yametengenezwa na serikali, na ili sio tu libaki kuwa kwetu vijana, serikali ijifunze.
Vijana wasipoamua maamuzi yao kwa njia ya kupiga kura au kwa njia ya uchaguzi, basi wataamua kwa njia nyingine. Boksi la uchaguzi ndio boksi lililobaki Tanzania limeishikilia amani, wala sio maneno ya viongozi, wala sio maneno ya watumishi wa Mungu, wala ni watu walikuwa wanaamini katika boksi la kura, lakini sasa hivi boksi la kura limekuwa ni giza. Tafsiri yake ni nini? Na tahadhari kwa viongozi, wananchi waliokasirishwa na utendaji mbovu wa serikali hawawezi wakaogopa ukubwa wa jeshi ambalo mnamiliki. Siku ikifika vijana wakaona hawana cha kupoteza, wataenda kufanya maamuzi magumu magumu ambayo tumekuwa tunayaona kwenye mataifa mbalimbali, na haya yatakuwa yamesababishwa na viongozi wetu ambao wamekuwa wanapuuza sauti za vijana. Leo vijana wamemaliza bachelors, wamemaliza certificate, diploma na kadhalika, wako mitaani, wameshakata tamaa, hawana cha kupoteza. Isije tukawafikiri wakafikia hao vijana wakafanya maamuzi ambayo mwisho wa siku yakatusababisha tuchukue muda mrefu sana kwenda kutafuta au kuendeleza amani ambayo tumekuwa tunayo toka miaka 60 mpaka leo tulipokuwa tumefikia. Kwa hiyo hili libaki kuwa funzo kwa viongozi wa serikali, wasitupeleke tukaamini kwamba boksi la kura sio sehemu salama tena ya kupeleka maamuzi yetu kama vijana. Kwenye nchi yetu tumekuwa tuna poor screening of leadership. Tuna utaratibu mbovu sana wa kuwapata viongozi. Sasa hivi kwa sehemu kubwa watoto wa vigogo ndio wanaobaki kuwa viongozi wa taifa hili. Kwa sehemu kubwa ni watu ambao wamechoka, hawana mawazo tena ya kututoa hapa tulipo kutupeleka mbele. Kwa sababu kubwa ni kwamba ule utafutaji wa viongozi, kutafuta ile screening ya kupata viongozi sahihi kwenye taifa letu hatuna. Hatuna maeneo ambayo vijana watapata elimu kwa ajili ya kuwa viongozi wa kesho. Sehemu kubwa ni kama kuna vitu vinafunikwa funikwa tu. Ndio maana wewe unakutana na viongozi wanatoka, wanaanguka, wanarudi tena, yaani tuko na kizazi kile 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 kinachoamini katika mifumo ambayo imeshapitwa na wakati au na teknolojia ya dunia ya leo. Dunia sasa hivi tuko kwenye globalization, tuko kwenye utandawazi. Tunakutana na viongozi ambao wanajua vijana wakiingia mtandaoni basi ni anasa. Na ndio maana unakuta bundles na vitu vingine vimezidi kupanda bei, gharama za umeme zimekuwa juu, gharama za maji zimekuwa juu. Hizi gharama ambazo ni social services sasa hivi hazijawa social services tena, zimekuwa ni business, imekuwa ni biashara tofauti na tunakoenda kwenye taifa letu. Kitu ambacho kinaonekana sio biashara ni elimu tu, ambayo moja kwa moja wamejinasibu kwamba tunatoa elimu bure, lakini kwa sehemu kubwa watu wanatibiwa kwa biashara, watu wana maji, bili za maji zimekuwa very expensive, lakini tumekuwa tuna bili za umeme ambazo hazieleweki, tunalipia nyumba kupitia bili za umeme na kadhalika, makato kibao. Sasa hivi nasikia wanakuja na program inasema usipokuwa na kifurushi huwezi kupigiwa simu au kupokea. Ndio tulipofikia kama taifa letu. Viongozi hawana mawazo mengine mbadala kuhakikisha wanatutoa hapa tulipo tunaenda pale pengine. Na ndio maana shirika letu la TANESCO linaamini katika hydroelectric power. Haiwezi kuamini katika solar au wind power au joto ardhi kwa maana kwamba kuingiza umeme kwenye gridi ya taifa. Mpaka leo tunaamini katika umeme wa maji kwenye dunia ambayo kuna mabadiliko makubwa ya hali ya hewa au mazingira ya kimazingira. Kwa mimi ninachokiona kikubwa, tuna vijana ambao wamepata nafasi ya kuwa viongozi ni wale vijana waliokuwa na uwezo au misuli ya kusifia. Yaani kama una uwezo wa kusifia suti vizuri ya kiongozi aliyoivaa au sketi au dera alilolivaa, basi wewe utakuwa na maisha mazuri sana. Lakini sio yule anayekosoa au kushauri mambo ambayo viongozi waliopo hawapendi kuyasikia, wanapenda kuabudiwa. Kwa nafikiri tumekosa vijana kwa sababu hatuna mfumo mzuri wa kuwapata vijana. Tumeendelea kupata chawa ndio wanaotuwakilisha vijana wanaoweza kujisifu na kutafuta chakula cha leo cha familia. Kwa upande wangu, kwa sehemu kubwa sana tulitembea hatua 10, tumerudi nyuma hatua 30. Tafsiri yake tumerudi nyuma zile 10 tukazimaliza, tukarudi nyuma 20 zilizobaki.
Kama taifa tumerudi nyuma zaidi kwenye kesi ya demokrasia. Kwa taifa letu tulifikia eneo zuri sana ambalo watu walikuwa wanaweza kumchagua kiongozi wa CCM kwa uwezo wake na watu walikuwa wanaweza kumchagua kiongozi wa Chadema kwa uwezo wake. Wote ni mashahidi kwenye bunge lililopita la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipindi cha wakina Makinda, tulikuwa tunaliona bunge, yani siku ambazo wabunge wanaenda bungeni, tulikuwa tunaenda kama siku tunaenda kuangalia timu za dabi, Simba na Yanga wanaenda kucheza. Tulikuwa tunaenda kuona namna gani viongozi wanaweza kutumia ubongo wao kuchakata mambo ambayo leo hii demokrasia imefikia kipindi hata viongozi wanaochukuliwa kwa ajili ya kwenda kutuwakilisha bungeni wanaongea vitu vya kawaida sana. Unakutana na mbunge anazungumza mambo ya nguvu za kiume, yaani yeye ndiyo hoja yake, lakini hatuzungumzi mambo ya watu wanaopotea, wanaotekwa, wanaoumizwa. Hatuzungumzi vitu vya namna hiyo, tunazungumza masuala ya nguvu za kiume. Sasa mambo kama hayo, kama taifa letu lazima ifikie kipindi tukubali tumerudi nyuma sana kwenye demokrasia. Bungeni, watu wamepelekwa bungeni, hawezi kuongea mambo ya msingi. Kila mtu utasikia anasema aongezewe miaka mingapi, miaka mingapi. Hakuna mtu anayezungumza mambo ya msingi. Kila mtu kazi yake ni kusifu tu, kusifu hata mambo yasiyokuwa ya msingi. Kwa yote haya ni mazao ya ubovu wa demokrasia iliyotokea. Tumerudi nyuma kutoka hapa tulipo, tumerudi hatua zaidi ya zile ambazo tulikuwa tumezipiga. Imefikia kipindi hata viongozi ambao ni wakubwa kwenye taifa letu wenye heshima kubwa wanapojaribu kushauri, wengine wameishia mpaka wanazurika, aidha kushambuliwa na vijana ambao wameandaliwa kwa ajili ya kubeza hoja za msingi ambazo zinaweza kututoa taifa kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo serikali yetu iko tayari kupanga bajeti kwenye mambo yasiyokuwa ya msingi, wakaacha mambo ya msingi. Leo hii it's just a billion 2 plus zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya eti kuchunguza nguvu za kiume. Ndugu zangu, vijana wengi wamekosa nguvu za kiume kwa sababu hawana uchumi, hawana maisha. Utafutaji wao umekuwa wa nguvu sana, lakini kipato chao wanachokipata ni kidogo. Yaani kama utawapima hao ni watu wenye stress. Watanzania kwa sehemu kubwa wamekuwa na matatizo, wataenda kupata matatizo ya afya ya akili kwa sababu muda unaenda, mtu bado anashindwa wakati wa kuaccess kutengeneza familia. Wito wangu mkubwa kwa vijana, vijana wana muda mrefu wa kuishi kuliko viongozi wetu kwa sehemu kubwa walioko madarakani, kwa sababu ni viongozi ambao ni aged, ni 50 years plus. Sisi vijana ambao tuko 30 plus 35, ukishuka chini 25 na kadhalika, miaka 18 mpaka 20, tuna muda mrefu sana wa kuiona kesho au wa kuweza kuiona kesho ya viongozi wengi watakao kuja mbele kuliko hawa walioko madarakani. Hiki kizazi ambacho sasa hivi kimekuwa ni sehemu ya kuamua maamuzi ambayo si ya kwetu, kinaendelea kurithisha wajinga waendelee kututawala. Ni wakati wa vijana kuona siasa ni maisha ya kila siku, ukiwa machinga, ukiwa ni mkulima, ukiwa ni mfugaji, ukiwa kwenye nafasi yoyote, kijana utakutwa aidha na changamoto zote za kiongozi ambaye tumempata. Kama hatakuwa ni kiongozi mwenye baraka zetu, basi tutaumia wote. Vijana wamekuwa sio watu ambao wanapata mikopo kihalali. Kwa sehemu kubwa ni vikundi vya watu wachache ambao mimi naiti ni watapeli. Wanajiunganisha, wanaweza kwenda kwenye fedha zilizotengwa kwa ajili ya vijana halmashauri, wakazichukulia hela, lakini mwisho wa siku wakatoroka nazo. Tuna ushahidi wa maeneo mbalimbali. Lakini vile vile vijana kwa sehemu kubwa ni kundi ambalo limesoma kwa shida, tena shule za kata, lakini hilo hilo kundi ndio kundi lililokosa ajira kwa sehemu kubwa, hata baadhi yao kusoma pasipokuwa na mikopo ya elimu ya juu. Vijana kwa sehemu kubwa wamekuwa wana leo hii ni bodaboda kwa sehemu kubwa, lakini miundombinu sio rafiki kabisa kwenye maeneo yetu tunayofanya kazi. Unakutana ni barabara za vumbi, Mtu kila siku maisha yake ni ya driving, masuala ya pikipiki na kadhalika. Unalivuta vumbi kutoka ujana wako mpaka muda utakapoacha kutembesha huo usafiri na kadhalika. Kwa hiyo waathirika hata wa miundombinu kwa sehemu kubwa ni vijana. Sasa hivi ukiangalia ajali zinazotokea, the numbers of watu wanaokuwa wamefariki kwenye zile ajali ni vijana, kwa sababu kwa sehemu kubwa wanaosafiri na kujitafuta maisha ni vijana. Iwe ni ubovu wa miundombinu, iwe ni kutokuwa na ajira, iwe ni taasisi kutoa ajira kwa upendeleo, waathirika wakubwa ni vijana, na ni kundi kubwa la vijana ambalo halipo kwenye mfumo. Kwa sehemu kubwa vijana wengi wamekuwa wapangaji, ni waathirika wa moja kwa moja, kwa sababu hata uwezo wa kujenga hawana. Kwa hiyo ni kwa sababu vijana wameachwa au vijana wameacha kufanya maamuzi sahihi kuhakikisha taifa letu tunanufaika nalo kuanzia sasa na kuendelea. Ndugu zangu, watawala wanajua hakuna umoja wa watu wenye njaa. Wamekuwa wanatumia sana ofisi ya msajili wa vyama vya kisiasa kutengeneza kamsemo hako kaimbike vizuri, hakuna umoja wa kundi la watu wenye njaa. Kwenye taifa letu wapo waliosajili vyama vya siasa kwa sababu ya kujipatia kipato au kwa ajili ya kurahisisha au kulainisha ugumu wa maisha yao, lakini wapo waliotengenezwa kwa ajili ya kufifisha mwanga wa demokrasia tunakoenda. Sio ni dhamira njema. Nchi yetu imekuwa ni nzuri sana kutengeneza misamiati au maneno mazuri kuonyesha tunaweza kwenda. Labda niseme tu, nitolee mfano wa wenzetu wa Chama cha Mapinduzi. CCM, ukienda kusoma ilani zao au mielekeo au dira zao, unaweza ukasema wakati wanaandika walikuwa wanashauriana pamoja na malaika. Wana sera nzuri sana, wana mipango mizuri sana. The issue of implementation, who is implement, nani anaenda kufanya implementation ya vile wanavyovizungumza? Ni kundi ambalo mpaka sasa hivi bado liko kufanya kukusanya, kila mtu anakusanya cha kwake kuhakikisha anajiimarisha kiuchumi. Hatuendi tukiwa tuna dhamira ile ya leadership, na ni kwa sababu tumeruhusu watu wafanyabiashara wawe viongozi. Kazi yao they are looking for profit, wako kuangalia faida tu, hawako kuangalia ile dhamira njema ya kuongoza. Viongozi wengi wenye talanta ya kuongoza hawana uchumi, wenye uchumi hawana talanta ya kuongoza. Kwa hiyo tumekuwa tuna taifa ambalo kila project tunayoipeleka viongozi wanataka kutafuta faida kwenye eneo hilo. Kwa hiyo bado sioni mwanga kwa sababu hatuna viongozi ambao wanaijua safari au ramani ya tunakokwenda. Niseme tu vyama vya siasa ni utaratibu uliotengenezwa kwa ajili ya kuhakikisha wanaweza kushika uongozi na kutawala kwa mazingira ambayo yame au kwa utaratibu uliokuwa umewekwa. Mimi ningekuwa ni rais wa taifa hili, cha kwanza ningeacha dunia iniseme hata nikifa. Cha kwanza ningeruhusu vyama vyote vifanye shughuli zao kwa uhuru, lakini turuhusu pia watu wasio na vyama waweze kugombea, kwa sababu mtu asiyekuwa na chama hata kama alikatwa kwa hila kwenye vyama vyetu, akienda kule jamii na ilimtaka huyu, manake yule mtu atashinda. Demokrasia ni pamoja na kuwa kumruhusu mtu hata asipokuwa kwenye vyama vya siasa anaweza kugombea. Lakini jambo la pili, ningehakikisha tuwe tuna muda ambao wabunge, mbunge akihudumu miaka 15 itoshe ili aingie mtu mwingine, kwa sababu tunahitaji kupata new knowledge kwenye mihimili yetu ya kitaifa. Lakini watu wanaostaafu waendelee kuwa ni washauri wetu, sio watu ambao wanatakiwa kurudi tena madarakani kwa tafsiri ya kwenda kuhudumia, wakati tuna vijana wengi smart wanaotusaidia kutuongoza. Lakini jambo lingine, ningeanzisha wizara inaitwa elimu mambo ya nje. Hawa vijana ambao wanapata wani au Tanzania wani wote, tungetafuta mfumo mzuri waende kusoma kwenye mataifa mbalimbali kwenda kupata teknolojia za wenzetu na kuona namna gani sisi wanatawala. Tungeweza kupeleka vijana kadhaa wakaenda Marekani, wakaenda kusoma au mifumo ya umeme labda wa ardhi, joto ardhi. Tungepeleka watu wakasoma mambo ya solar energy wakaenda kusoma China. Tungepeleka watu wakasome mifumo yetu ambayo tunatumia Kuhifadhi fedha zetu. Sasa hivi tunatumia mambo ya simu au mitandao kuhifadhi fedha zetu. Usalama wetu kwenye zile data zikoje? Lazima tupeleke watu wetu wanaoweza kusoma IT wakaona how security is. Tunaona kwenye mataifa ya wenzetu kama Nigeria na wapi, watu wanaiba hata kwa kutumia hizi hacking na kadhalika. Je, sisi tumepeleka vijana wetu wazalendo wanaoweza kutengeneza security ya miamala au ya fedha zinazokuwa zimetunzwa kwenye maeneo yetu ya mifumo yetu ya kifedha? Tunao wataalamu ambao ni wazalendo, tunaweza kuwa tunao wataalamu, lakini wataalamu wa ndani ya taifa letu ni muhimu zaidi kuliko wataalamu ambao ni wa kukopwa. Leo hii mfano hizo nani zinazotumika kutunza hizo data, sijui kisayansi wanaiteje, ki IT wanaiteje hizo data zinazotunza kuhifadhi data zetu. Hivi siku moja ika collapse na mimi ninayo milioni 50 kwenye akaunti yangu, baadaye ikasoma sifuri, maana data zinaweza kufutika. Huyu hizi anaweza kuamini kwamba nilikuwa na milioni 50 na kadhalika. Kwa lazima tujue, tusome.